ربنا يا ربنا ربنا يا ربنا ربنا يا ربنا.
Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Amma ba'd. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha wal tanzur nafsum ma qaddamat lighad wattaqullaha innallaha khabirun bima ta'malun. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Katika ukumbusho wetu wa leo tutaingia katika wakati wa pili. Ukumbusho wetu wa kwanza ilikuwa ni usiku wa Al-Qadr, ambao Al-Qadr, usiku wa Al-Qadr unapatikana katika mwezi wa Ramadhani peke yake. Leo biidhnillahi taala tutaingia wakati mwingine, wakati wa pili, nao ni ad-dua fi jawfi al-layli wa huwa waqtu sahar wa waqtu nuzul al-ilahi. Wakati wa pili ni wakati wa usiku, wakati wa usiku ule wakati wa mwisho mwisho, nao ni wakati wa watu kula daku, wakati wa suhur, na ni wakati wa kuteremka kwa Mwenyezi Mungu. Dalili ni ipi? Dalili ni hadithi ya Abi Hurairah radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala, ya kwamba Allah, mtumi wa Allah sallallahu alayhi wasallam amesema, yanzilu rabbuna, anateremka Mola wetu. Kuteremka kwake thabit, uko imara kabisa. Yaliqu bijalalihi, inakwenda sambamba au inanasibiana na utukufu wake tabaraka wa taala, aliyebarikika na vile vile aliyetukuka. Anasema Mola wetu anateremka kula lailatin, kila usiku, ila samai dunya, mpaka wingu wa dunia. Yani Allah anateremka mpaka wingu wa dunia. Wingu wa dunia ni huu ambao tunauona kwa macho, anateremka. Kwa hivyo mja anakuwa karibu na Allah, mja anakuwa karibu na Allah. Hina yabqa thuluthul layli al-akhir, pindi thuluthi ya mwisho inapobakia, thuluthi ya mwisho ya usiku inapobakia, na hiyo ni kuanzia saa 8:30 tuseme kwa kwetu sisi hapa Nairobi, mpaka kwa sababu alfajiri inaingia saa 11 na dakika 20, kuanzia saa 8:30 mpaka au saa 8 mpaka saa 11 na dakika 20. Huu ni wakati ambapo Allah jalla jalalu anateremka mpaka wingu wa dunia. Kisha yakul, anakuwa ni mwenye kusema, man yad'uni fa astajiba lahu, ni nani anayeniomba, ni nani anayeniomba ili nimuitikie maombi yake? Ni nani anayeniomba? Ni nani ambaye yuko macho amenyanyua mikono yake ananiomba mimi ili nimuitikie dua yake? Man yasaluni fautiyahu, ni nani anayenitaka msaada ili nimpatie? Man yastaghfiruni fa ughfira lah, ni nani ananiomba msamaha ili nimsamehe, ili nimsamehe. Kwa hivyo kuna mambo matatu Allah subhanahu wa ta'ala anakuwa ni mwenye kuyatangaza, kuyasema mpaka katika riwaya nyingine mpaka itakapoingia alfajiri, yani mpaka adhana ya pili ya alfajiri. Allah anakariri jalla jalalu, anakariri mambo haya matatu. Nani anayeniomba nimuitikie, nimjibu dua yake. Nani anayeniomba msaada nimpatie. Yani unataka kitu kwa Allah na Allah akupatie. Nani anayeniomba maghfira, msamaha, nimsamehe. Na hii inakuwa ni kila usiku, kila usiku. Kwa hii huu ni wakati na ni nafasi, fursa muhimu kwa yule ambaye ana maombi yake, kwa yule ambaye ana dua yake, kwa yule ambaye anataka msaada wa Allah, na kwa yule ambaye anataka maghfira ya Allah. Na hii ni hadithi ya Imam al-Bukhari katika sahihi yake. Biidhnillahi taala, mpaka katika wakati Ukumbusho mwingine kutoka kwetu ni kusema subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaika. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.